Samahani, najua nimekuchelewesha sana. Ila usijali, nimetoka kualika mashosti zangu. So unajua hivi karibuni na birthday. Na hapa ninavyokuambia ni mjamzito. Kwa hiyo nitakuwa na party, nitazungumza mengi maisha yangu. Najua unijui vizuri hata wewe. Kwa hiyo ningependa kukualika, karibu. Karibu tuje tujumuike pamoja. Nitaongea mambo mengi sana sana sana. Karibu.
Hapana, usiruhusu mtu acheze na mawazo yako. Bora acheze na akili yako, maana akili hata kwenye vitabu ipo, ila mawazo yako kwa mtu mmoja ndio baadaye wako. Kawe makini sana, tunza sana mawazo ulionayo, na usiruhusu mtu acheze na mawazo yako, sababu ndio chemichemi ya ubaadaye wako. Shetani asiruhusu ndugu, rafiki, mchumba, shosti aje kujua mawazo yako. Unawaza kununua gari, iwe siri. Kuna mtu anasema nataka ishi na wewe, iwe siri. Umeshika mimba, iwe siri. Sasa wewe imekutokea kitu kidogo, unatangaza mawazo yako, kila mtu anajua umebeba mimba, mtaa mzima wanajua. Ndio maana unakuta mambo yako hayaendi. Umeitwa kwenye interview, umeposti FB na Insta, kila mtu anataka ajue. Acha mawazo yako yawe silaha ya mafanikio yako. Mimi binafsi ukiona nimeposti chochote kuhusu maisha yangu, akifiki hata nusu wala robo. Ndio maana wengi hawajui kuhusu mimi. Sasa na wewe usiruhusu mtu ajue sana kuhusu wewe. Kwanza yeye anafanya kazi gani mpaka ajue kuhusu watu? Maana ni kazi ya shetani hiyo. Au huyo tuseme ni kibarua wa shetani. Eti kaa karibu na Mungu, acha usitake watu wajue kuhusu wewe. Mara happy birthday. Happy birthday ya nini mtu ajue siku yako ya kuzaliwa? Hata ukisikia leo birthday yangu, jua hiyo sio siku sahihi. Siku yangu ni yangu na mama yangu. Na kwa nini iwe siri? Sababu unajua kazi ya shetani kuhusu kujua tarehe yako ya kuzaliwa ni kubomoa maisha ya watu. Wewe endelea kutangaza maendeleo yako. Wewe endelea kutangaza jambo unalotaka kulifanya. Utakuja kumtafuta mchawi siku moja, na utakuja kusema Ibrah Thedon aliniambia mimi. Shauri lako. Follow me on Facebook, Ibrah Thedon, Instagram, Ibrah Thedon, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibrah Thedon.